Pride.
Pamoja na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 kuhusu nishati. Mheshimiwa Spika, miradi, mipango, mikakati na programu zilizotekelezwa kwa mwaka huu wa fedha unaokwisha na gharama za utekelezaji ni kama inavyofafanuliwa kisekta katika sehemu ya hotuba yetu ambayo tumeiwasilisha. Lakini kwa ufupi naomba nieleze kwamba katika mwaka huu unaokuja wa fedha, serikali kupitia Wizara ya Nishati itatekeleza mambo yafuatayo. Kwanza, tutakamilisha mradi wa Julius Nyerere. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Katika mwaka huu wa fedha unaokuja tutakamilisha ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere. Ninayo furaha kubwa, Mheshimiwa Spika, kuliarifu bunge lako tukufu kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia leo bwawa letu litafikisha kiwango cha ujazo kinachowezesha kuanza uzalishaji wa umeme. Naomba nirudie tena, kwa kuwa siku za nyuma, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa siku za nyuma kumekuwa na shaka ya masuala ya mazingira na uwezekano wa bwawa letu kujaa maji, naomba niwatangazie rasmi kwamba tumepata baraka kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia sasa tutafikia kiwango cha chini cha kuweza kuzalisha umeme katika bwawa la umeme. Kiwango cha chini ni mita 163 kutoka wasawa wa bahari, na tumebakiza mita kama 2 kufikia kiwango hicho na tutafika huko. Lakini vile vile katika mwaka ujao wa fedha serikali itakamilisha ufungaji wa mitambo ya kuzalisha umeme. Vile vile tutamaliza kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka kwenye powerhouse kwenda kwenye switchyard. Lakini tutakamilisha vile vile ujenzi wa barabara za kudumu. Lakini vile vile katika mwaka ujao wa fedha tutafanya tukio jingine kubwa la kihistoria la kuingiza umeme wa Julius Nyerere kwenye gridi ya taifa kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, naamini wabunge baadhi hapa wamesafiri kwenda Julius Nyerere kutokea hapa hapa viwanja vya bunge jana na wameona mradi huo. Vile vile katika mwaka ujao wa fedha serikali kupitia TANESCO itaanza utekelezaji wa miradi ya CSR, miradi ya kijamii inayotokana na makubaliano ya mkataba wa ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere. Kwa kuanzia, serikali itajenga chuo kikubwa cha kisasa cha kimataifa cha ufundi wa umeme na mafuta na gesi mkoani Lindi. Mheshimiwa, na kuna vyuo vingine pia vitajengwa kama awamu zinavyokuja. Lakini Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuzalisha na miradi mingine ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji, Rumakali, Ruhuji, Kikonge, Malagarasi, Kakono na vile vile katika mwaka ujao wa fedha kwa mara ya kwanza, kama nilivyosema, hii ni nyingine historia nyingine mpya. Katika mwaka ujao wa fedha kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tutaingiza umeme wa jua megawati 50 katika gridi ya taifa, ambapo jana juzi tulisaini mkataba kwa ajili hiyo. Mradi huu uko Kishapu, Shinyanga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.